Aya, aya, asanteni sana. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi. Niko na jambo matatu ambayo nataka kuzungumzia. Number one, nataka kuzungumzia mtu ambaye anajua anaitwa Abdi ama Aden Nur. Aden Nur kazi ambayo anafanya ni profile and editing katika KRA. Hiyo ndio kazi ambayo huyu jamaa anafanya kule ndani. Na hii mambo anafanya, mambo profile and targeting ambayo anafanya kwa KRA, hii ni kazi ambayo kila Mkenya anaweza fanya. Hatuwezi kuwa ya kwamba William Ruto anatukamua na Abdi Nur anabeba. Hatuwezi kuwa kila kuchao waziri wa fedha John Mbadi anaweka pesa kwa pads na Pampers na Aden Nur ye kazi yake ni kubeba. Na hii ni swali rahisi tu. Kama huyu commissioner ya KRA Madam Lilian si afagie ofisi yake, kwa sababu hao ndio watu ambao wamekalia KRA. Ni uchungu. Juzi tarehe 4 KRA wenyewe waliweka notice ya kwamba kama we ni Mkenya unafanya kazi nje na kama January utakuwa ukifika JKIA ama kule Mombasani una hand off simu yako, unaopea email number, ili ukiweka sim card yoyote wana monitor kwamba pesa ngapi umetengeneza through hiyo sim card yako.
Na kwani kwa supermarket uendagi ukihand over ID yako?
Tulia, tulia bwana, tulia. Utoe pombe kabisa. Toa pombe usiku.
Pombe ni wewe. Umenidharau sana. Pombe ni wewe.
Usiku.
Nimenyamaza.
Sawa. So lazima tuwaambie ya kwamba kama wewe ni mfanyakazi ama umeajiriwa nje, KRA anakuambia ukifika katika kwenye angatua ya ndege una hand over sim, alafu unampea hao email number ili wa confirm sim card yoyote ambayo utaweka ndani, ile mawasiliano yote ambayo utafanya ndani, kama una withdraw pesa yako through bank, wanajua ni pesa ngapi uko nayo ili wakunyonye. Hatutakaa hivyo, hii hatutakubali. Tunataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, wewe sio rais wa kwanza kukua hii Kenya. Tumekuwa na marais wanne nyuma yako na wote wako wanatunyonya vile mnatunyonya. Hatuwezi kuwaja kwa jambasi moja ambaye ni Aden Nur anakula mali zetu na mdosi wake ambaye ni commissioner Lilian amekaa pale kuprotect na Mohamed Abdi wana protect Aden Nur kwa sababu mambo ya ujinga ya kuiba pesa yetu. Hatuwezi kuwa kwamba serikali hii inatuwekea gharama ya kulipa ushuru lakini wachache ndio wanafaidika. Hii ndio maswala tunauliza. Hii pesa yote Ruto anasanya kwa Mkenya, huwa inaenda wapi? Kumbe inaenda kwa mfuko ya wanaume. Mtu kama Aden Nur, mtu mmoja anaprotektiwa na Lucy Ng'ang'a na Mohamed Ade na Mohamed, hao ndio wanaprotect huyu jamaa. So tunaambia commissioner ya KRA, Madam Lilian, kama huwezi fagia ofisi ya KRA, kama Monday tutauliza boss wako ambaye ni William Ruto, ndio alichaguliwa, sio wewe. Nyinyi ni watu ambao mmekuwa appointed. Tunauliza Rais William Ruto. Kwa sababu hao watu wote nani mtu aliyewaleta ni Rais William Ruto. Hawajajileta peke yao. So tunaambia mdosi wao ambaye ni Ruto, hatutakubali Mheshimiwa Rais, watu uliopea kazi kukuja kukula wa Kenya. Haya ni mambo ambayo tumejua na mara mingi huwa mtaka kuongelea kwa sababu ni marafiki zenu wanaibia kwa behalf ya wadosi wao. So tunataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, ambia huu jamaa wako ambaye anaprotectiwa na Madam Lilian kwa ofisi na Madam Lucy na Mohamed, kwa sababu mambo ya ufisadi inafanyika ndani ya KRA, we cannot allow. Hiyo hatutakubali. Hiyo hatutakubali. Hizi ni vitu lazima ikomeshwe. Hatuwezi nyonywa na watu wachache ndio wanatajirika. Watu wa majani chai wanalia. Sisi kule Sugar Belt tunalia. Wale ambao wako fish industry wanalia. Wale ambao wako katika kwenye mambo ya agriculture wanalia kwa sababu wachache wamejificha katika kwenye KRA kukula mali yetu. Mambo ya SHA. Nataka niambie Mheshimiwa William Ruto. Mheshimiwa Rais, tumekuwa na marais wanne kule nyuma ikiongozwa na Uhuru Kenyatta Muigai ambaye aling'atuka juzi miaka 2 iliyopita. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mke wake ambaye ni mamangu Margaret Kenyatta alileta kitu ambacho anajulikana kama Linda Mama, ya kwamba ukibahatika kupata mke wako aende kujifungua anagharamika through Linda Mama. Leo hii Ruto ameondoa NHIF, Ruto ameondoa Linda Mama, Ruto ameleta kitu ambacho anaitwa SHA, ya kwamba leo kama uko na mtoto ukipeleka mwanao katika kwenye kliniki hautapewa chanjo, wanakusurutisha kwanza kwa chanjo, kwa uregister na SHA kampuni ya Ruto na marafiki zake, kisha upewe matibabu.
Kwa simu.
Ruto William Rais. Uhuru Kenyatta alipata NHIF.
Mimi na mke wangu na jamii yangu na wazazi wangu, hakuna mtu ambaye aliregister through NHIF, lakini tulikuwa napata matibabu ya serikali. So wacha kutuhusia nyoka ambaye imekufa. Hatuingii katika kwenye SHA. Wacha kurudisha Wakenya katika kwenye koloni ya wazungu. Kwa nini unasurudisha Wakenya wajiunge?
Sasa unatusi Ruto.
Ndugu yangu, lazima ujifunze Mheshimiwa Rais ya kwamba tukubali masuala ya kucolonize Wakenya tena mara nyingine. Wacha kusurutisha Wakenya through SHA. Tunajua kwamba ni marafiki ya rais ndio wanafanya biashara ya SHA. Mheshimiwa William Ruto, pea Wakenya chanjo ya polio, pea Wakenya chanjo ya watoto wao. Wacha kusurutisha wananchi wajiunge na mambo ya kuiba mali ya Wakenya. Hiyo hatukutakubali Mheshimiwa Ruto. Rudisha NHIF. Kama huwezi rudisha NHIF, fuata policy ya NHIF. Hakuna mtu yoyote anasurutishwa kujiunga na SHA. NHIF haukuwa anasurutishwa na government ya kwamba kama hujasajili hakuna matibabu. Mheshimiwa Ruto, sisi wa Kenya hatutakubali kurudishwa kwa mambo ya udikteta ya Uganda na Amin Mohamed, Amin Dada. Hii hatutakubali. Mheshimiwa Ruto, wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Wacha kusurutisha Wakenya kwa mambo ya SHA. Wakenya wanakufa. Unakosa kupea mtoto ya mtu chanjo kwa sababu ya SHA. Kwani SHA ni muhimu kuliko maisha ya mtoto ya mtu? My friend, Mheshimiwa Rais, wacha hizi mambo bwana. Wachana nayo bwana Mheshimiwa Rais. Wachana nayo Mheshimiwa Rais. Wakenya wamechoka bwana. Wakenya wamechoka. Fuata policy ya NHIF. Wacha kurudisha Wakenya kwenye mambo ya dictatorship. Ati leo ukienda hospitali unanyimwa dawa, unanyimwa matibabu kwa sababu haujajiregister na SHA. Ujiulize Mkenya, kama mtu anakusurutisha inamaanisha hii ni biashara ya rais na marafiki zake. Ndio maana anakusurutisha uingie ndani kwa lazima. Mheshimiwa Ruto, sisi tumechoka. Jambo langu ya mambo ya mkongamano ya jamii ya Gema community.
Ya ndio hiyo
My friend, shughulika na nyumba yenu.
kabisa,
Nyumba ya Gema wachana nayo. Sisi tunajua tunapanga Milima Kenya.
tunapanga
Milima Kenya sisi tunajua vile tunajipanga, hatupendi maandamano, hatupendi vurugu, tunapenda kupiga kura.
kuchoma barabara tupendi
So ngojeni mambo ya kupiga kura. Barabara nusuru yetu, hatuwezi choma barabara yetu kwa sababu ni pesa yetu.
kabisa.
So kama kuna mtu alikuwa anatarajia tuchome barabara juu ya Gachagua, hatuwezi fanya.
Alituka tu kuchoma
Hatuwezi fanya. Hatuwezi fanya. Wacha tukue na uoga. Uoga hiyo imefanya Mkikuyu amekuwa rais wa marais watatu.
we sana, anakula kabeji ya Kikuyu
Kenyatta, Uhuru Kenyatta mwanawe na Mwai Kibaki. Marais ngapi? Watatu. Hawajawahi fanya maandamano.
Na bado tuko na Ndindi Nyoro.
Sisi tumefanya maandamano. Tumefanya 2007, 2013, 2022, hatujakuwa rais. Sasa tunaenda kufanya maandamano Addis Ababa. Bado inatufuata tu. So lazima tupige hesabu ya kuangalia mbele.
Kasongo
Hii mambo ya mkutano ya jamii ya Gema wachaneni. Wacha Gema wajipange. Wacha jamii yote ya Gema wajipange. Kiongozi wa Gema ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai.
Muigai na Rigathi Gachagua mwenyewe pako Chachilo
Huyu ndio kiongozi kule Mlima Kenya. Huyo ni mdogo. Huyo ni mdogo ya Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, watajipanga kule mbele. So mambo ya mkutano ya Jumapili, msikuwe na haraka haraka.
Tutaenda
Lazima niko na pesa, usijali.
Kennedy Songa Songa Kamau lazima.
Niko na fare yako. Lazima tujipange.
Mjukuu Wycliffe Omondi Kamau lazima.
Jambo la mambo ya jambo la
Oria Njoroge, Dennis Wanjala, Dennis Wanjala nani Kamau,
jambo langu jambo langu ya Migori County.
Maina
Nikimalizia Mheshimiwa Songa Songa. Jambo langu ya Migori County.
Maina Jasuba,
Kuna kitu inafanyika Migori County. Lazima tuambie governor Uchira yako.
Ochila yako
Mheshimiwa Mbogo, shall we okay?
kuna
Hizo majina zote haileti maendeleo Nyakwa.